Hamjambo nyote na karibu kwenye makala mengine hapa Africa Guide TV. Langu jina ni Zadok Thomas. Ningependa kusema asante sana kwa wale ambao hutufuatilia kila tunapo-upload video zetu kwenye huu mtandao. Kama huja subscribe na kusihi tafadhali bonyeza kidude cha subscribe hapa chini ili uwe wa kwanza kujulishwa pindi tu tunapoweka video mpya kwenye hii channel. Leo hapa katika Africa Guide TV tunakuletea makala maalum kuhusu wasanii na watu tajika ambao inasemekana wako kwenye dini ya Freemason hapa nchini na Afrika Mashariki kwa jumla. Dini ya Freemason ilianzishwa mwaka wa 1717, lengo lao kuu likiwa ni ujenzi wa miundo ya kushangaza sana duniani. Uanzilishi wa dini hii unatupeleka miongo mingi sana iliyopita kwenye historia ya dunia. Mengi kuhusu uanzilishi wa dini hii yatangaziwa kwenye video nyingine tofauti kwenye channel hii. Kwa hiyo subscribe ili uweze kujulishwa pindi tu tunapochapisha. Dini hii inahusika sana na Illuminati, lakini lengo lao maalum la Freemasons ni kuwafanya watu wawe na mvuto zaidi na umaarufu kupindukia. Ndugu watazamaji, mtakubaliana nami kwamba mvuto wa wasanii na umaarufu wao huwaletea mali mingi mno. Wasanii wengi walio kwenye vitengo mbalimbali duniani kama vile uchekeshaji, uimbaji, uchezaji soka na wale walio kwenye sanaa nyingine zile mnazozifahamu wamejiunga na dini hii ili kupata ufanisi na umaarufu zaidi. Hapa Kenya hatujaachwa nyuma. Watu wengi wamejiunga. Wanasiasa, wachekeshaji, waimbaji na wengineo wapo ndani ya kundi hili kubwa. Kabla tuelekee kwenye wasanii na watu ambao ni wanachama wa Freemasons hapa Kenya, hebu nikupe msingi kwa ufupi kuhusu mwanaajenti mkuu zaidi wa Freemasons East Africa nzima. Jayantilal Keshaji Chande aliyejulikana kama Sir Anti Chande alikuwa mtu mashuhuri sana na bilionea Tanzania. Chande aliingia kwenye Freemasons mwaka wa 1954. Alikuwa mwanaajenti mkuu sana wa dini hii na alikuwa akiwaingiza watu kutoka kote Afrika. Chande hakuwa msiri, alikuwa akimuingiza mtu yeyote yule aliyehitaji. Aliwaingiza wasanii wengi sana Tanzania walio na umaarufu mwingi mno hadi wa leo. Chande alifariki mwaka wa 2017 kutokana na maradhi ya moyo. Alikuwa bilionea tajika Tanzania baada ya kuwa mwanaajenti wa Freemasons kwa miaka mingi sana, ama ukipenda The Grand Master. Mtindo wake wa kuwaingiza watu Freemasons ulikuwa kwa matumizi ya mitandao za kijamii. Akaunti ya Instagram ya Chande bado ingali na inafanya kitimamu kama akaunti nyingine zozote. Akaunti hii inaelekezwa na mmoja wa wana Freemasons. Miaka mbili zilizopita, akaunti hii ilionekana na picha za watu maarufu ambao Chande aliwaingiza kwenye Freemasons kutoka Afrika nzima. Baada ya tetesi nyingi kutoka kwa wanablogi, akaunti hii iliwekwa kwenye mpangilio wa kibinafsi, ikiwa na maana mtu yeyote yule hawezi ona picha zilizowekwa. Miongoni mwa picha zilizochapishwa hapa nchini Kenya kulikuwa na picha za watu maarufu kama vile Uhuru Kenyatta aliye rais wa Jamhuri ya Kenya, mcheshi Eric Omondi, mwanamuziki Prezzo, mwanamuziki Jaguar aliye pia ni mbunge wa eneo la Starehe nchini Kenya. Nchini Tanzania, picha zilizowekwa kwenye akaunti hii zilikuwa za watu mashuhuri kama vile Rais Pombe Magufuli, Diamond Platnumz na Rayvanny. Wanachama wengine waliowekwa kwenye akaunti ile ya Chande kutoka nchi mbalimbali za Afrika walikuwa Ramsey Nouah ambaye ni mwigizaji mkuu wa video za Nollywood, mwimbaji Davido kutoka Nigeria, waimbaji mashuhuri wa Nigeria P Square na Zari the Boss Lady ambaye alikuwa mchumba wa Diamond miaka za hapo awali. Cha kushangaza mno ni idadi kubwa ya wanasiasa na wasanii chipukizi ambao wanachukua hatua ya kujiunga na dini hii ili kupata mali, umaarufu na nguvu kwenye sanaa zao mbalimbali. Asante sana kwa support na kuyatazama makala haya. Kwa maoni ama mapendekezo, tafadhali tujulishe kwenye comment box iliyo chini ya video hii. Jiunge nasi pia ili kupata taarifa zaidi zinapojitokeza. Asante sana kwa mara nyingine. Langu jina ni Zadok Thomas.